Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi, Allah ashukuriwe kwa kutukutanisha tena katika darasa la leo katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Na leo bwana, tutakwenda kuangalia kitabu cha Barhatih namba 1, kitabu cha majina 28 ya Barhatih, na tumekwisha angalia faida za majina haya kwa asilimia kubwa. Tulianza kwa kuangalia majina yote kwa pamoja, faida zake. Lakini pia tukaja tukaangalia faida ya jina moja moja, tukaanza jina la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Yote hayo majina tumeshaangalia faida zake. Leo tupo katika jina la saba. Inshallah leo tutaangalia faida ya jina hili. Jina lenyewe linaitwa Tarqab. Tarqab. Jina hili, maana jina hili la Tarqab kwa Kiarabu ni ya salamu. Kwa Kiswahili tunasema amani, Salamu ni amani hiyo. Sasa Allah ana sifa 99, zile sifa za majina 99 zile. Yeye ni amani, yeye ni nani. Sasa unaposema Tarqab ni ya salamu, amani. Mashallah, mashallah. Kwa hiyo hili ndio jina la saba la Barhatih, linaitwa Tarqab. Baada ya kusema Barhatih, Kariri, Tatiri, Turan, Majal, Bajal, Tarqab ni jina la saba. Sasa jina hili bwana lina uzuri wake bwana, ukilifahamu kulitumia mashallah unaweza kupata faida nyingi kweli. Hili jina lina sifa moja tu, lina sifa ya kuvuta. Hili jina na la nane lina sifa ya kuvuta, lakini vimetofautiana. Jina la nane liko katika mvuto wa mapenzi, ila jina hili liko katika mvuto katika biashara. Kwa hiyo ndio faida za majina haya mawili, lakini leo tutaangalia moja tu, afu inshallah Allah akitujalia tutakuja kuliangalia jina la nane katika kipindi kingine. Kwa hiyo jina hili ni maarufu sana katika masuala ya mivuto. Wengine wanaandika mpaka talasimu yake, lakini inshallah mimi sijafundisha habari za talasimu katika kitabu hichi, lakini wengine waliosoma zaidi elimu hii kwa undani wana talasimu yake maalum huwa inaandikwa. Lakini mimi nakufundisha njia nyepesi simple kabisa ambazo hazitoweza kukutia shida. Unawezaje kutumia jina hili katika kupata mvuto huo huo wa kibiashara. Sasa jina hili ukihitaji kulitumia katika kuvuta wateja katika biashara, unajua una biashara, una shughuli, unataka upate mvuto watu wa kuijia kwa wingi, zipo njia hizi mbili, nitakufundisha zote mbili. Kama unahitaji kupata mvuto wa wateja katika biashara yako au katika kazi yako yoyote, basi unatakiwa uliandike jina hili katika karatasi nyeupe kwa wino wa zafarani mara saba. Mara saba. Na vizuri zafarani hiyo umechanganya na miski. Inapendeza sana kama kwenye mivuto, basi zafarani hiyo uchanganye na miski ndani. Kuna miski inaitwa miski ya unga, unachanganya mule ndani fu ndio unaandikia. Kisha maandishi hayo unaweza ukayaosha kwa maji yaliyo safi. Kisha maji hayo utayasomea jina hilo hilo la Tarqab Tarqab kwa idadi ya mara 70. Kwa hapo sasa kwenye kusoma lazima ufuate zile sheria za kusoma majina ya Barhatih. Uswali rakaa mbili, ufanye istighfari, umswalie Mtume ya Latifu mara 129, alafu ndo uanze kusoma. Tarqab Tarqab Tarqab. Na vizuri jina hili uliandike siku ya Ijumaa kama utaweza, kwa sababu siku ya Ijumaa ndio siku ya mapenzi na mvuto. Kwa hiyo uliandike siku ya Ijumaa na ulisomee siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Kisha ukishalisomea hilo jina, yani hayo maji umeyasomea baada ya kuliandika mara saba, afu ukayaosha maandishi kwa maji safi, hayo maji unayasomea jina hili la Tarqab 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 kwa idadi mara 70. Na kumbuka jina moja unalisoma mara mbili, yani ili kuwakilisha ile moja unatakiwa useme Tarqab Tarqab, ndio moja hiyo. Kwa hiyo utasoma kwa idadi hiyo mpaka idadi ya mara 70.
Kisha utatia nia yako, e Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji kuleta mvuto katika biashara yangu au shughuli yangu nayoifanya. Kama wewe ni fundi gereji, kama wewe ni fundi baskeli, fundi pikipiki, fundi bajaji, fundi ujenzi, vyovyote vile, kazi zipo nyingi. Kisha maji hayo sasa unatakiwa utumie kudekia eneo, kudekia au kumwagia mwagia eneo lako lile la biashara yako, la shughuli yako unaoifanya. Kama ni ofisini, fanya hivyo. Lakini pia njia nyingine unaweza ukalisomea jina hili, ukalisoma katika biashara yako kwa nia ya kuvuta wateja kwa idadi ya mara 70. Nayo pia inawezekana. Lakini njia nyingine ya kulitumia jina hili, unatakiwa uliandike jina hili katika fimbo ya mkomamanga. Uliandike jina hili katika fimbo ya mkomamanga, unaliandika kwa idadi ya mara 7, kisha fimbo hiyo uitungike juu ya duka lako au sehemu yako ya biashara kwa ndani. Pia uweke manuizo yako ya kuhitaji kuvuta wateja. Hakika sehemu hiyo itakimbiliwa sana na wateja kutoka mahali tofauti tofauti. Kwa kama utapata fimbo ya mkomamanga, kumbuka ni siri, ina siri kubwa, na miongoni mwa sifa za fimbo ya mkomamanga inasemekana hata ile fimbo ya Nabii Musa alayhi salamu itokana na fimbo ya mkomamanga. Kwa hiyo unapoitumia fimbo ya mkomamanga, fimbo ya mkomamanga pia ndo nimeieleza jinsi ya kumwadhibu mwizi kupitia majina Barhatih, kupitia fimbo ya mkomamanga. Katika kitabu namba 2 ukikisoma cha Barhatih nimeeleza njia za kumwadhibu mwizi kupitia fimbo ya mkomamanga na majina ya Barhatih. Lakini hapa nimekuongezea hii ya kutumia fimbo ya mkomamanga. Kama utaliandika jina hili mara 7 ukatia na manuizo yako, ukaichukua ile fimbo ukaitungika juu katika sehemu ya biashara yako, kama ni duka, kama ni sehemu ya frame, kwa juu kwa ndani, basi eneo hilo litavutwa, litakuwa na mvuto mkubwa wa wateja na wateja watakukimbilia kutoka mahali tofauti tofauti katika hiyo biashara yako. Lakini hayo majambo yafanyike siku ya Ijumaa, na kama unapenda au kama unataka usahihi zaidi utumie muda wa zuhurati. Muda wa zuhurati ambao kwa Ijumaa ni siku ya ni saa 1 asubuhi au saa 8 mchana, au unaweza ukairejea kidogo nyuma yale masaa usiku ukafanya saa 3 katika siku ya Ijumaa kuamkia Ijumaa usiku, saa 3 usiku kuamkia Ijumaa, au saa 10 alfajiri ya siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio jina la, kwa hiyo ndo jina la 7 la Tarqabi. Ya salam, ya salam, ya salam. Kwa unaposema Tarqabi, Tarqabi ni umesema ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Kumbuka jina la ya salam lina sifa nyingi kweli, na ni miongoni mwa jina tukufu mno katika yale majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Kuna dua nimeshawahi kuifundisha ya kutaka kupata umaarufu. Yaani mtu akitaka kupata umaarufu kupitia Suratu Yasin anasoma zile aya 58. Lakini kasema ukifika ile aya 58 ukalili mara 186. Ukalili mara 816 ile salamun kaura min rabbir rahim, salamun kaura min rabbir rahim. Kwa nini panakaliliwa pale kwenye salamu wakati salamu ndo amani, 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 amani? Kuna siri kubwa katika hili jina ndugu zangu, linaleta mvuto, lina asili ya mvuto unaposema salamun kaura min rabbir rahim. Sasa hapa unakuwa unasema nini? Tarkabe, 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 mbaba ni ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Unahitaji amani, mvuto, mapenzi katika sehemu yako ya biashara. Subhanallah. Haya ndio majina Barhatih ndugu zanguni, na hili ni jina la 7 katika majina 28 ya Barhatih, Tarkabe, likiwa limesimama badala ya salam. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakutana katika kipindi kingine, tutakuja kutazama jina la Balhash.
Barhashi ni jina la nane ambalo lenyewe lina mvuto kwenye mapenzi. Sasa tutakuja kuulizana jinsi gani unaweza ukamvuta mpenzi wako, kumvuta ndugu yako aliyekimbia nyumbani akakimbia huko kulikoenda. Kwa hiyo yote hayo tutakuja kuelezana katika jina la nane. Nimeshindwa kuyaunganisha yote haya mawili, usije ukapotea au ukajikuta umechanganya, ukapeleka kwenye Barhashi ukalipeleka kwenye Tarkabi, na Tarkabi ukapeleka kwenye matumizi ya Barhashi. Sasa tumeweka akiba. Kwa hiyo tukija katika kipindi kingine cha majina Barhatih tutakuja kuangalia jina la nane lenyewe ni lina asili ya kumvuta mpenzi, mke, mume aliyekukimbia, ndugu aliyetoroka nyumbani, unataka arudi nyumbani. Jina la nane ndio huwa linatumika katika makazi hayo. Nitakuja nikuelekeze unawezaje kutumia jina hili katika kuvuta mambo hayo. Kwa hiyo tutaishia hapa katika jina la saba la Tarkabe. Unaweza ukipata kitabu cha majina Barhatih namba 1 kwa shilingi 15,000 tu ya Kitanzania. Ni kitabu kidogo chenye kina mambo mengi ndani yake. Kuna majina Barhatih yameelezwa, elimu ya masaa imeelezwa. Kama ulikuwa unafuatilia klipu za elimu ya masaa, utawala wa Zohari, Zuhurati, Mirihi, Atwaldi, Mushtara, Shamsi, umefuatilia katika chaneli hii, basi masaa hayo pia yamefundishwa katika kitabu cha Barhatih. Lakini pia muna hawasu mbalimbali za Qur'ani kama Suratu Hadidi, Suratu Fatha, Suratu Nasri, na sura zingine zingine zenye majambo makubwa. Kuna namna ya kufunga kesi, kumfunga adui, kumfunga mtoto wako na hisia za kurukaruka huko nje. Nimeeleza vyote viko ndani ya kitabu hichi. Ni kitabu ambacho kina mambo mazito kidogo. Kwa unapokisoma, kila unachokisoma katika kitabu hichi kina uzito mkubwa. Kuna jinsi ya kufunga shamba au eneo lako la nyumba dhidi ya wezi, majini na wachawi. Unaweza kufunga shamba lako. Yote hayo nimeeleza ndani ya kitabu hichi cha Barhatih namba 1. Kuna mambo ya hawasu za Qur'ani kama vile Suratu Fatha na mambo mengine mengi yamo katika kitabu hichi. Kuna jinsi ya kuwafunga majini wasirudi, kuwachapa majini, kuwaangamiza. Yaani kuna vitu vingi mno, na hapa ndipo tulipoanzia kuieleza elimu ya Barhatih. Lakini kitabu hichi kina pacha wake namba 2 ambacho yeye hatujakuja kumueleza hata kidogo, hata siku moja. Lakini inshallah naamini tukija tukamaliza majina haya tutaingia kwenye kitabu namba 2 kukieleza na chenyewe kinafanyaje kazi kwa yule ambaye hajabahatika kukipata. Kwa wale waliobahatika kuvipata vitabu viwili tayari naamini watakuwa wameshasoma. Kwa hata kama anafuatilia hapa katika channel, anafuatilia katika ufafanuzi, labda na yale maelezo ya nyongeza, kwa sababu kwenye kitabu unaweza kukuta imeandikwa alafu huku imeandikwa, lakini pia nikakuongezea na vingine vya ziada. Au ufafanuzi unaweza kuwa ulisoma hujaelewa vizuri, kwa hiyo hapo unaenda kujielewesha vizuri zaidi. Kwa inshallah kitabu namba 2 na chenyewe ni 15,000. Kwa hiyo vitabu viwili kuipata kwa pamoja unalipia shilingi 30,000 ya Kitanzania. Kisha unatumia vitabu hivyo kwa njia ya soft copy, PDF ukiwa nchi yoyote duniani. Lakini pia unaweza ukajipatia vitabu vyangu vingine, vitabu vya dua, elimu ya dua kinauza 12,000, maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hichi mara nyingi huwa kinauzwa shilingi 12,000. Na vipo vile vitabu vitatu pacha vya mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1 7,000, namba 2 shilingi 10,000 na namba 3 shilingi 16,000. Ukitaka vyote vitatu unavipata kwa shilingi 33,000. Alafu kipo kitabu kimoja cha tiba mbadala, chenyewe hakina pacha wake, ni kimoja tu, ila chenyewe hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000 peke yake. Kwa hiyo kwa ujumla, kuna yule anatamani kuvipata vyote kabisa, analipia shilingi 60,000, lakini thamani yake ni shilingi 85,000. Sasa ukivitaji kwa siku moja kwa wakati mmoja, tunakutolea shilingi 25,000, tunakufanyia ofa shilingi 60,000, unavipata vitabu vyote 7. Kwa hapo utapata vya mitishamba vinne, elimu ya mitishamba vinne. Na hivi vya mitishamba havichagui dini wala kabila wala dhehebu. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe huna dini, vinakufaa. Na ni vya Kiswahili kabisa, havichagui dhehebu hivi. Ila hivi vya dua vitatu vinahitaji mtu awe ni Muislamu Awe na mapenzi na elimu ya Kiislamu, ili atakachojifundisha mle kinagusa ni imani ya mtu na jinsi gani anaweza kuitumia katika sehemu ya kujisaidia mwenyewe. Kwa hiyo vitatu na vyenyewe unaweza ukavipata kwa nafasi yake. Kwa hiyo ukivihitaji vyote kwa pamoja tunakutumia kwa shilingi 60,000. Ukihitaji kimoja kimoja hakinaga ofa, labda mpaka utakapotangaza ofa maalumu. Lakini havinaga ofa kwa kitabu kimoja kimoja au kununua viwili, havinaga ofa. Ila vinapatikana kwa ofa. Ukivitaka vyote kwa pamoja ndio hivyo, unaondolewa shilingi 25,000, unalipia shilingi 60,000, kisha unatumia vitabu vyote 7. Inshallah nafikiri tuishie kwa hapa kwa leo, tutaishia hapa. Tutakutana katika darasa lingine la majina Barhatih, twende kwenye jina la 8, tutaenda la 9 na la 10 mpaka tutamaliza majina yote 28, kwa sababu mimi nimeyafafanua majina yote kwa undani zaidi na kwa ukaribu na jinsi gani unaweza kuyatumia kwa pamoja au kwa jina moja moja. Kwa sababu kuna mwingine sasa, mimi sitaki yote bana, mimi nataka nitumie tu kwa shida yangu maalum. Basi kuna namna ya kuyatumia majina haya katika jina moja moja kwa nafasi yake. Inshallah tuishie hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.